Lakini haya yote tutayasema kama Kigoma hakuna miundombinu mizuri ni aibu. Mheshimiwa Waziri, na najua Mheshimiwa Waziri Mkuu anaenda kesho Kigoma kwenye miaka 49 Chama cha Mapinduzi, wakati anatua na ndege apige jicho chini, wakati ndege imeshuka kidogo, aone vumbi iliyotapakaa katika mji wa Kigoma mjini. Ni aibu kuita Kigoma mjini wakati asilimia 85 ni barabara za vumbi. Ni aibu. Kwa nini mnatufanyia hivi? Kwa sababu kiuhalisia kabisa sisi mkitutumia kama kitovu, hii nchi itapunguza tozo nyingi sana za ajabu ajabu mtaani, kwa sababu tutaleta pesa, hizo pesa zitasababisha mpunguze tozo nyingi. TRA tozo walizonazo, mfanyabiashara akilipa tozo zote anafilisika, hata Bakhresa kama atalipa zote zote kwa pamoja atafilisika. Kwa ni lazima tuwe na vyanzo ambavyo vitasaidia kuwapunguzia mzigo wa wafanyabiashara. Isaidieni Kigoma, tuwasaidie kupunguza gap lililopo katika bajeti zetu katika nchi yetu ya Tanzania. Tutengenezeni barabara. Siku moja nilinunua nguo Uturuki za watoto wangu. Mimi na watoto watano. Nikanunulia kila mtoto nguo tatu tatu, zikaa kama 15 hivi. Nikapitia Dubai, nikashuka Dubai, nikakaa siku tatu. Sikudaiwa wala sikuzuiliwa pale airport. Nilivyokuja na zile zile nguo nilivyoshuka nazo airport Tanzania, wakaniambia natakiwa nizilipie ushuru nguo za watoto wangu. Kwa lazima tutengeneze hii. Kanipa picha kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo kuna namna ambavyo wanafinywa kiasi kwamba hata kile kidogo alichonacho kinaondoka. Mfanyabiashara na simu mbili, simu tatu, mwacheni apite. Kama kunaonekana kuna ugumu wa kufuta hizi kodi ndogo ndogo, si dhahabu zipo, tuuze tu, tupunguze hizi kodi ndogo ndogo. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti yazingatiwe haya, kwa sababu kama tunawasaidia wawekezaji wakubwa lazima tuwakumbuke na hawa wawekezaji wadogo wadogo. Kama mtu anaweza kwenda na simu tano Dubai akapita bila kuulizwa chochote, kwa nini akipita nazo hapa kwetu inakuwa tatizo? Twendeni tukambane sokoni wakati anauza. Tupunguze mauzo ya keshi, tuweke katika mfumo, watu watumie kadi, watumie hizi nani za kulipa kwa digital. Mtaiona hela. Mimi nimeenda China, mtu anauza bamia, anakupa ile Alipay, unaskani, hela inaingia moja kwa moja kwa serikali. Lakini kiuhalisia kwa mfumo huu wa kuwabana hawa wadogo wadogo, mtawabana watakufa, mtatengeneza wakubwa, wakubwa watawanyonya wadogo. Naomba sana hilo nalo lizingatiwe. Nashukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mawaziri ambao amewaleta sasa hivi ni mawaziri shupavu, wana spidi ya kutosha. Na mimi
Asante Mheshimiwa Chipando, muda wako umekwisha, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndo mbunge pekee ambaye sitegemei kuteuliwa kuwa waziri kwa sababu ya elimu nilionayo. Kwa hiyo nawategemea sana, sina wivu na nyie, lakini mimi ndo kiherehere ambaye nitawachomekea na nitawachongea pale ambapo mtafanya vitu vya hovyo kwenye jimbo la Kigoma mjini. Sitowaacha. Nawaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba sana mawaziri watusaidie jimbo la Kigoma mjini tupate barabara, tupunguze vumbi. Shemdoe, umeniahidi mzee wangu.
Asante.
Na nitakesha kwenye ofisi yako mzee wangu. Naomba nisaidie barabara. Bila barabara sintorudi humu ndani. Na kama hutaki nirudi usinipe barabara mzee wangu.
Asante.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Clayton Revocatus Chipando, Baba Levo.